Na mambo vipi? Asante sana wanafamilia wa Mapro TV kwa kuendelea kuwa nasi na kuendelea kutufuatilia. Ni kusihi tu kwa wewe ambaye bado haujiungana nasi, kisha na bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na updates mbalimbali ambazo tumekuwa tukikuwekea hapa kila siku. Na kwa sasa tunaangazia habari za kimichezo ambapo tunaelewa ama tunafahamu fika mambo ya usajili yanazidi kutamalaki na yanazidi kuchukua sura mpya, ambapo moja kati ya habari tulionayo kwa sasa ni kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga kumnyatia ama kumweka karibu zaidi na kutaka kumsajili moja kati ya wachezaji hatari wa klabu ya soka ya Simba Elie Mpanzu ambaye ameitumikia klabu hiyo kwa msimu mmoja tu tangu ajiunge na klabu ya Simba Sports Club. Unaambiwa Elie Mpanzu bwana huenda akasaini kweli mkataba na klabu ya soka ya Yanga kwa sababu tunaarifiwa ya kwamba leo hii jioni atakuwa na kikao na mwekezaji wa klabu hiyo GSM, lakini pia kesho asubuhi inaelezwa atakutana moja kwa moja na rais wa klabu ya soka Yanga Engineer Hersi Said. Na kwa habari za chini ya kapeti zinadai kwamba pengine siku ya kesho ndio itakuwa hitimisho la yeye kuweza kujiunga na klabu hiyo ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Ikumbukwe Elie Mpanzu alikuwa na mkataba mwaka mmoja tu na klabu ya soka ya Simba ambao mkataba huo umemalizika ama unakwenda kumalizika mwisho wa msimu huu ambako tayari msimu umeshamalizika, na kwa sasa Simba Sports Club wanajaribu kujadiliana naye pengine kuongeza mkataba kuendelea kusalia katika klabu hiyo, lakini inavyoonekana majayanti wa soka la Bongo Young Africans pia wameweka mkono wao na muda wote pengine wanaweza kumvuta ndani ya klabu ya soka ya Yanga. So Elie Mpanzu muda wote tutasikia ni green and yellow kama mambo yatakwenda sawia, kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata. Kwa hiyo mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wamekuwa na wakati mgumu sana kwa sababu wachezaji ambao wamekuwa wakiwatarajia tayari ndio hivyo wanang'atuka. Tumesikia ya Mohamed Hussein Tshabalala ambao tunaarifiwa huenda akawa amesaini mkataba wa miaka 2 na Yanga siku ya jana usiku baada ya kurejea nchini, lakini pia Moussa Balla Conte ambaye alikuwa ni miongoni mwa tageti za kocha Fadlu Davids wa Simba ndo hivyo tena ameyayuka na hatimaye tumemwona amesaini klabu ya soka ya Yanga. Muda huu Young Africans hao hao wanamhitaji tena Elie Mpanzu, mchezaji hatari na mchezaji tegemezi wa klabu ya soka ya Yanga. Ni nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Tafadhali tuandikie kwenye comment section, ila nikukumbusha tena mwanafamilia wa Mapro TV ambaye bado haujaungana nasi, hakikisha unabonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele, basi utakuwa haupitwi na updates zote ambazo tumekuwa tukiziweka hapa kila siku. Hadi wakati mwingine, kwa sasa na kwa jana hii, bye bye.